Na leo ikumbukwe pia ni birthday, siku kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mwalimu Fadlu Davids. Kwa hiyo bwana, baada ya mazoezi wachezaji wakajumuika bwana na kocha wao kwenda kumtakia heri, wakawa wamemuogesha maji kidogo kwa ajili ya kupongezana, lakini pia kumtakia heri kocha wao huyo. Kwanza kabisa nataka nikupe historia kidogo kuhusiana na Fadlu Davids. Fadlu Davids ambaye leo hii ni birthday yake, tunafahamu kocha wa klabu ya soka ya Simba leo ametimiza umri wa miaka 44. Bado ni kijana huyu, tunasema kwamba wale makocha vijana ambao wanafanya vizuri barani Afrika, yeye akiwa na miaka 44 akiwa sawa na yule kocha wa RS Berkane Mouine Chaabani ambaye yeye pia ana umri huo, lakini wametofautiana miezi kidogo. Sasa huyu kocha Fadlu jina lake kamili ni Fadlu Ragman, Fadlu Ragman Davids, mzaliwa wa tarehe 21 Mei mwaka 1981 huko Western Cape, Cape Town nchini Afrika Kusini. Kocha huyu bwana, enzi za uchezaji wake alikuwa ni mshambuliaji na aliwahi kuibuka kinara ama top scorer. Aliwahi kuibuka mfungaji bora mara mbili katika ligi daraja la kwanza nchini Afrika Kusini kwa maana ya National First Division. Yeye Fadlu Davids akiwa anazitumikia timu mbalimbali alifanikiwa kutoa tuzo mbili za mfungaji bora kwenye ligi daraja la kwanza kule nchini Afrika Kusini, na alikuwa akipendelea kuvaa jezi nambari 10, na unajua bwana jezi namba 10 wanavaa mafundi tu. Kwa hiyo Fadlu Davids aliwahi kuibuka mfungaji bora mara mbili kwenye ile ligi ya ligi daraja la kwanza kule nchini Afrika Kusini kwa maana National, ile tunasema National First Division. Lakini pia alicheza timu nyingi, lakini wengi wanamkumbuka lakini pia wanakumbuka utendaji wake mzuri, utendaji wake uliotukuka akiwa na kikosi cha Maritzburg United. Lakini tangu akiwa mchezaji, lakini mpaka baadaye akaja kuwa kocha wa timu hiyo. Akaja kuwa kocha msaidizi na baadaye akawa kocha mkuu. Na kipindi yeye ni kocha mkuu bana, alifanikiwa kuipeleka timu hii au kuifikisha timu hii ya Maritzburg United katika hatua ya fainali ya michuano ile ya Nedbank Cup kule nchini kwao, lakini walipoteza kwenye mechi ya fainali. Na msimu ule ule aliishia nafasi ya 4. Yes, aliishia nafasi ya 4 kwa maana alikosa alama 4 tu ili aweze kufuzu kwenda katika michuano ya kimataifa, na ingekuwa ni historia kubwa kwa upande wa Maritzburg United kwa sababu hawakuwahi kushiriki hapo awali. Kwa hiyo hiyo ni kazi ambayo Fadlu Davids alifanya mpaka akafanikiwa kuipeleka timu hiyo fainali ya Nedbank, lakini pia kuifikisha mpaka nafasi ya 5 kwenye ligi kwenye msimamo wa PSL kipindi hicho inaitwa Premier Soccer League nchini Afrika Kusini. Lakini maisha ya Fadlu Davids ndani ya Afrika Kusini pia yamepita sambamba na makocha wakubwa kama ambavyo tunafahamu. Enzi za ukocha wake yeye pale nchini Afrika Kusini alishakuwa kocha msaidizi chini ya Ernst Middendorp, kocha wa zamani huyu wa Singida Big Stars wale Singida Fountain Gate. Yes, alikuwa kocha wao huyu Ernst Middendorp, Mjerumani huyu. Sasa hiyo ilikuwa ni kwenye kikosi cha Maritzburg United, lakini baadaye pia akapita chini ya Mandla Ncikazi, mmoja kati ya makocha ambao wanaheshimika sana pale kwenye kikosi cha Orlando Pirates. Na ikumbukwe mwaka 2021 wakati Orlando Pirates wanakuja kucheza na Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa, yeye bwana alikuwa ni kocha msaidizi, miongoni mwa makocha wasaidizi, kwa sababu alikuwa ni video analyst, kwa maana yule tunasema kwamba mchambuzi wa video za wapinzani wa klabu ya Orlando Pirates. Sasa mwaka huo alikuwa kocha msaidizi chini ya Mandla Ncikazi na walifanikiwa kufika mpaka hatua fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambako walipoteza dhidi ya huyu huyu RS Berkane. Kwa hiyo unaona kwamba Fadlu Davids alipoteza dhidi ya Berkane katika fainali ya mwaka 2021, lakini sasa yuko tena fainali na RS Berkane mwaka 2025, yeye akiwa kocha mkuu kwenye kikosi cha Simba. Anaweza akalipa kisasi Jumapili tarehe 25 itatoa majibu. Lakini pia historia yake bado ni ndefu kidogo. Kocha Fadlu Davids amefundisha pia akiwa chini ya Josef Zinnbauer ambaye yeye alikuwa ni Mjerumani mwingine huyu, na wametembea naye kwenye sehemu nyingi. Wamefundisha pamoja Lokomotiv Moscow ya kule nchini Urusi, lakini pia walikuwa sambamba kwenye kikosi cha Raja Casablanca pale nchini Morocco msimu uliopita, ambako waliiwezesha timu hiyo ya Raja Casablanca kuweza kumaliza msimu pasipo kupoteza mchezo na kutoa ubingwa wa Botola Pro. Lakini baada ya hapo wote wakasambaratika. Josef Zinnbauer yeye akaelekea upande mwingine, lakini pia Fadlu Davids bwana, Simba wakasema huyu huyu anatufaa, huyu tuondoke naye. Na hivi sasa anahudumu kunako kikosi cha Simba Sports Club. Lakini pia kitu kingine ni kwamba kocha huyu bwana yeye ana leseni ya ukocha ile ya UEFA Pro License. Ana leseni ya ukocha ile UEFA Pro License ambayo aliipata mwaka jana mwezi wa 5 mwaka jana mwaka 2024. Na aliipata wapi? Aliipata kule barani Ulaya, na kliniki yake au tunasema kwamba mafunzo yake kwa vitendo aliyafanyia kunako kikosi cha Liverpool. Aliyafanyia kwenye kikosi cha Liverpool bwana, chini ya Jurgen Klopp ambaye alikuwa ni kocha wa Liverpool kipindi hicho. Sasa huyo ndio kocha Fadlu Davids, na leseni yake hii alionayo ya UEFA Pro License ni leseni ambayo inamwezesha kufanya kazi na timu yoyote duniani. Timu yoyote duniani ikimhitaji, vigezo anavyo, labda tu ije iwe kwamba kwenye uwezo au kwenye profile hayuko sawa, lakini kwenye vyeti Fadlu Davids amevuka huko na anaheshimika kweli kweli, kwa sababu leseni yake alionayo ni kama ile ambayo alikuwa nayo kocha Nasreddine Nabi ambaye kwa sasa yupo Kaizer Chiefs. Kwa hiyo bwana Fadlu amejitosheleza kwenye upande wa vyeti. Yeye hana vyeti feki au sio kocha wa mchongo mchongo kwenye upande wa elimu. Lakini pia Fadlu Davids bwana anasifika sana kwa kuamini vijana na anakumbukwa kwa kuwapandisha au kuwapa nafasi baadhi ya vijana ambao leo hii tunavyozungumza ni miongoni mwa wachezaji wakubwa pale nchini Afrika Kusini, wakifanya vizuri kwenye soka la Afrika Kusini ndani na nje ya Afrika Kusini. Mmoja kati ya wachezaji ambao wanaaminika wamepita kwenye mikono ya Fadlu Davids au Fadlu Davids aliwapa nafasi ni bwana mdogo Bandile Shandu ambaye yeye anaichezea Orlando Pirates. Bandile Shandu huyu ni mlinzi wa kushoto huyu, yeye amepata nafasi chini ya Fadlu Davids na hivi sasa ni mmoja kati ya muhimili mkubwa sana pale kwenye kikosi cha Orlando Pirates. Lakini kama haitoshi, pia kuna mchezaji mwingine anaitwa Siphesihle Ndlovu. Yeye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepita chini ya mikono ya Fadlu Davids. Lakini pia Fadlu Davids aliwaamini, akaona kwamba vijana wanaweza wakampa kitu, kwa hiyo akampa nafasi bwana kijana huyu Siphesihle Ndlovu, na hivi sasa ni mchezaji wa Orlando Pirates. Alikuwa ni mchezaji wa Orlando Pirates, lakini kwa sasa alishaondoka pale, lakini naye alipita kwenye mikono yake. Lakini cha kushangaza zaidi au cha kufurahisha zaidi ni kwamba alimpa nafasi pia bwana mdogo Mlandi Dlamini ambaye yeye alikuwa ni ball boy. Nikiwaambia ball boy bila shaka mnaelewa, ni mchezaji, ni mtu ambaye alikuwa anarudisha mipira uwanjani, wale waokota mipira wa uwanjani wale. Sasa Mlandi Dlamini yeye alikuwa ni ball boy. Baadaye bwana akaambiwa dogo njoo ucheze mpira. Akaenda pale akagusagusa kidogo, Fadlu akamwamini, akasema dogo una kitu wewe, inafaa uendeleze kipaji chako hichi. Hivyo leo hii tunavyozungumza ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana ambao Fadlu Davids wanamshukuru Fadlu Davids kwa kuwapa nafasi na kuwaamini. Lakini pia kama nilivyokuambia, huyu jamaa ana leseni ya UEFA Pro License ambayo aliipata mwaka jana, na mafunzo yake kwa vitendo aliyafanyia Liverpool chini ya Jurgen Klopp. Lakini pia kama haitoshi, maelezo yote hayo, nilikuwa nataka kusema nini? Ni kwamba kocha huyu bwana Fadlu Davids baada ya kutoka Raja Athletic, Raja Casablanca, yeye pamoja na kocha mkuu Joseph Zinnbauer waliondoka pale. Walivyoondoka sasa, yeye akaondoka na wasaidizi wao, wale wasaidizi ambao walikuwa wanafanya nao kazi pale Raja Casablanca, akaondoka nao akina Wilke, lakini pia akina kocha wa magolikipa huyu Wayne Sandilands, wote akina Muizi Kaje ambaye ni msoma ramani au video analyst wa Simba, wote wakaondoka wakajiunga na kikosi cha Simba na benchi la ufundi likatambulishwa. Na leo hii wao wakasema kwamba wanajenga timu imara, lakini leo hii tunavyozungumza wako fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Huyo ndio Fadlu Davids bwana. Kama umezaliwa tarehe ya leo utambue kwamba umezaliwa siku moja na Fadlu Davids, lakini pia umezaliwa tarehe moja na klabu ya RS Berkane. Sasa juu ya kile ambacho tunakwenda kujadili hivi sasa ni kuhusiana na timu ya RS Berkane inatarajiwa kuwasili hapo kesho kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Simba Sports Club. Na ikumbukwe timu hii ya Berkane watawasili hapo kesho asubuhi majira ya saa 2 hivi, wakiwa wanajiandaa na mchezo wao dhidi ya Simba, mchezo wa pili wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Katika mchezo wa kwanza ambao Berkane walishinda 2-0, wanachotaka ni kwenda kupata sare yoyote au kama ni kufungwa wasifungwe mabao zaidi ya 3.
Kwa maana kama ni kufungwa bao moja basi iwe ni 1-0, au kama ni mbili basi iwe 2-1 ili waweze kutoa ubingwa huo. Lakini pia Berkane pia ni miongoni mwa timu ambazo zimezaliwa au tunasema kwamba leo bwana ni birthday ya timu yenyewe hiyo ya RS Berkane. Kwanza timu hii inaitwa Renaissance Sportive de Berkane, miongoni mwa timu ambazo ni kongwe katika soka la pale nchini Morocco. Timu hii ilianzishwa tarehe 21 kama ambavyo ilivyo leo mwezi Mei kama ambavyo ilivyo leo mwaka 1938 huko nchini Morocco. Na timu hii huko nchini Morocco, lakini pia inapatikana katika mji au manispaa ya Berkane, mji wa Oujda, manispaa ya Berkane. Timu hii bwana ilipoanzishwa miaka 87 iliyopita ikaitwa Renaissance Sportive de Berkane, miongoni mwa timu ambazo zina historia kubwa kwenye soka la Morocco, lakini pia soka la Afrika kwa ujumla kama ambavyo tunafahamu. Inazungumzwa kwa ukubwa wake kutokana na kwamba imeshinda mataji matatu ya kimataifa mpaka hivi sasa. Sasa timu hii bwana ilipofika mwaka 1978 timu hii ilibadilisha jina, kwa maana miaka takriban 40 hivi tangu ilipoanzishwa ikaamua kubadilisha jina sasa na kujiita Nahdat Berkane au RS Berkane, kwa maana ule urefu wote ule wakautoa wakawa wanaufupisha, wanajiita RS Berkane au ukiamua uwaite Berkane inafahamika. Na timu hii wanatumia jina la utani The Orange Boys, kwa maana vijana wa machungwa au vijana wa rangi ya machungwa whatever, kwa sababu sehemu ambayo wanaishi bwana, upatikanaji wa machungwa ni wa kutosha, kwa maana machungwa yanapatikana kwa urahisi huko, na wao wamechagua kutumia jezi nyekundu, jezi za machungwa, kumradhi, wamechagua kutumia jezi za rangi ya machungwa kama utambulisho wa mji wao au manispaa yao ya Berkane. Wanatumia uwanja unaitwa Manispo, uwanja wao wanaotumia uwanja ambao wanatumia unaitwa ni ule uwanja wa manispaa kama ambavyo ilivyo kwa KMC Complex pale wanatumia uwanja wa manispaa. Sasa uwanja wao unaitwa Berkane Municipal Stadium, kwa maana uwanja wa manispaa ya Berkane, na uwanja wao una uwezo wa kubeba watu 12,000 waliokaa. Kama mnakumbuka mchezo uliopita dhidi ya Simba tuliona namna ambavyo mashabiki walikuwa wamejazana kweli kweli. Mashabiki wamejaa uwanjani, lakini wakijaa pale uwanjani idadi yao inakuwa ni watu 12,000 pekee. Tofauti na uwanja wa Benjamin Mkapa ambao Simba wamekuwa wakiutumia kimataifa, ambao una uwezo wa kubeba watu 60,000. Sasa bwana, hawa jamaa Berkane wao wanashiriki ligi kuu nchini Morocco kwa maana ya Botola Pro, na mafanikio yao makubwa ambayo wamefanikiwa kuyapata ni msimu huu wa 24-25 ambako wametoa ubingwa kwa mara ya kwanza katika historia yao, wametoa ubingwa wa ligi kuu nchini Morocco, na inatajwa kuwa ni miongoni mwa zile timu tatu kubwa au zenye mafanikio makubwa kwenye soka la Morocco, ikiwa sambamba na Wydad Athletic Club, lakini pia ikiwa sambamba na Raja Casablanca, miamba hiyo kutokea kule Casablanca. Sasa hawa Berkane bwana, wao kwanza wamefanikiwa kucheza, wamefanikiwa kwenye soka la ndani na nje ya Morocco, ambapo wametoa ubingwa wa Botola Pro mara moja ambao ni msimu huu, lakini pia ilikuwa ni msimu huu, lakini pia wametoa mataji matatu ya Throne Cup kwa upande wa nchini kwao kule, bila shaka watu wanaelewa. Lakini pia timu hii inanolewa na kocha raia wa Tunisia ambaye ni Moin Shabani, mmoja kati ya makocha wenye profile kubwa kweli kweli. Kocha ambaye ana mataji mawili ya CAF Champions League ambao alishinda akiwa na kikosi cha Esperance. Lakini pia imefanikiwa kutoa mataji mawili ya kombe la shirikisho kwa maana ya mwaka 2019 pamoja na mwaka 2021. Lakini pia imefanikiwa kutoa taji la Super Cup, ilikuwa ni 2022, yes, lakini pia imefanikiwa kutoa taji la CAF Super Cup mara moja, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2022. Sasa rais wa timu yao anaitwa Hakim Ben Abdullah, na huyu ni makamu mwenyekiti au makamu wa kwanza wa rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Tunasema kwamba akitoka Motsepe anafuata makamu wake ambaye ni huyu rais wa Berkane. Lakini pia kama haitoshi, pamoja na mafanikio hayo nimeshakuambia kwamba timu hii inatumia uwanja wa manispaa, haina uwanja wake. Inatumia uwanja wa manispaa kama ambavyo KMC inatumia uwanja wa manispaa pale. Lakini pia timu nyingine zinatumia viwanja vya chama au viwanja vya mkoa na kadhalika. Lakini pia Berkane wanatarajiwa kuwasili visiwani Zanzibar hapo kesho kwa maana tarehe 22 katika uwanja wa ndege wa Sheikh Abeid Amani Karume, uwanja wa ndege wa Karume pale visiwani Zanzibar watafika kesho kwa Ajili ya kujiandaa na mchezo huu. Ili uone kwamba mchezo huu ni mkubwa, Berkane wanafika kesho wakati mchezo ni Jumapili. Ni tofauti na vile ambavyo walienda kule nchini Algeria ambako walienda kucheza dhidi ya Constantine. Baada ya kuwa wanaongoza mabao 4-0 dhidi ya Constantine, wao waliondoka siku moja, kesho yake press na mazoezi ya mwisho, kesho kutwa mechi. Waliondoka Ijumaa, wamefika Jumamosi wakaenda kwenye mkutano wa waandishi wa habari na makocha, Jumapili mechi. Hivyo ndivyo ambavyo walifanya. Lakini kwa upande huu sasa, kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Simba, mchezo wa fainali ya marudiano, wanafahamu kwamba ni mechi ngumu kiasi gani na hawataki kujivuta kuja katika uwanja wa Amani hapo visiwani Zanzibar. Wanafika kesho. Kesho wanakuja, watakaa kesho, kesho kutwa watakuwepo tarehe 23, tarehe 24 press conference pamoja na mazoezi, na tarehe 25 itakuwa ni siku ya mchezo. Kwa hiyo bila shaka unaelewa ni kitu gani ambacho wanawahi. Wanawahi kwa sababu gani? Wanaelewa kwamba mechi hii ni muhimu na umuhimu wake upoje. Kwa hiyo hiyo ni RS Berkane bwana. Tunasema kwamba kama wewe umezaliwa siku au tarehe 21 mwezi wa 5, tarehe 21 Mei mwaka wowote ule, hata kama ni mwaka 1200 au mwaka 1410, basi tunasema happy birthday kwako. Siku ya leo ikawa ni siku ya heri, Mwenyezi Mungu akufungulie milango ya riziki katika siku za usoni. Lakini pia ufahamu kwamba unasherehekea birthday yako na watu mashuhuri kweli kweli, ikiwemo pia kocha wa Simba ama mchonga ramani Fadlu Davids, anaitwa Fadlu Ragman Davids. Lakini pia unasherehekea birthday yako sambamba na klabu ya RS Berkane. Hivyo ndivyo ambavyo tunavyo bwana, kwa upande wa birthday kwa siku hii ya leo.